Tunakutana na mawe, tunapigwa na raia. Tunakutana na mawe, tunapigwa na raia, na saa nyingine tunaumia. Lakini nataka tukuonyeshe ni moja ya ujasiri ambao tunafanya. Hilo ni tofali la bloko linakwenda kuvunjwa kwenye kifua cha askari huyu mpya. Pigwa nyundo moja, limeachia kitu. Askari na morali pia upo. Huyo ana majukumu, anatulisha kifua chake. Mambo ya kijasiri hayo, inapigwa kifuani na mbao inavunjika. Huo ni moto halisi, huo ni moto halisi. Unapigwa kwenye paja na askari yuko vizuri.
Pamoja na hatua mbalimbali kuchukuliwa, ikiwemo kutoa elimu kwa askari na hatua za kinidhamu za kushtakiwa kijeshi, pamoja na kufukuzwa kazi tena kwa fedheha, bado yapo malalamiko kwamba baadhi ya askari polisi wanaendeleza tabia za kujihusisha na vitendo vya rushwa, ukamataji usiozingatia matakwa ya sheria, ubambikizaji wa kesi kwa wananchi, matumizi ya nguvu kupita kiasi, unyanyasaji wa kijinsia na kushiriki katika kuwasaidia ama kuwawezesha wahalifu katika kutenda uhalifu mbalimbali katika nchi yetu. Mambo haya yanayofanywa na baadhi ya askari wetu kuchafua taswira ya jeshi letu la polisi. Kupitia hadhara hii, ninakuagiza Inspekta Jenerali wa Polisi kuchukua hatua kali za kinidhamu na za kisheria kwa askari yeyote atakayebainika kuendelea kujihusisha na vitendo vya aina hii. Tumeshawaelekeza askari, Inspekta Jenerali, na kuaje askari unahangaika na mwizi wa kuku, unampiga mpaka unamvunja magoti, anashindwa kutembea, lakini unamkamata jambazi wa kutumia silaha pamoja na silaha mbili tatu na risasi, alafu anafikishwa kituo cha polisi akiwa mzima na anatembea. Jambazi wa Tanzania haituingia akilini. Niendelee kuelekeza Inspekta Jenerali wa Polisi katika wakati wote, haya makosa haya madogo madogo haya ambayo mengine hata yahitaji mtu kumweka lock up, tukatukana, kaiba kuku, lakini jambazi kwa nyakati fulani, baadhi ya askari wasio waaminifu waadilifu, jambazi anayeua ndiye ambaye yuko mtaani. Na mimi nikienda magereza ndio nakuta wezi wa kuku wako magereza. Inatia aibu sana. Kwa hiyo nyinyi askari wapya ambao mnaenda huko, mnaoenda huko, na nimewashuhudia mwenyewe Kilele Poli kwa macho yangu bila kuambiwa, nimeona vijana wa Siro mlivyo na shabaha, mnavyocheza na light machine gun. Tunataka tufike mahala nchi yetu isiwe na jambazi hata mmoja, kwa sababu uwezo tunao, silaha tunazo. Tunataka Watanzania maisha yao na mali zao zilindwe kwa gharama yoyote ile. Awi! Awi! Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuimarisha ushirikiano na jeshi la polisi kwa maslahi ya taifa letu. Tutoe taarifa za askari polisi wanaojihusisha na vitendo vinavyokiuka maadili ya kazi zao ili hatua dhidi yao zichukuliwe kwa mujibu wa sheria. Aidha, nichukue nafasi hii kulaani vikali tabia ya baadhi ya wananchi kujichukulia sheria mkononi na kuwaua watuhumiwa. Eneo jingine, wako wahalifu ambao bado wanatumia nguvu ya fedha Wahalifu wakubwa bado wanatumia nguvu ya fedha, wengine kwenye madawa ya kulevya, hasa huku Moshi, huku Kilimanjaro, Mirungi, ujambazi. Wananchi wanatoa taarifa kwa polisi kwa njia ya siri. Baada ya muda mfupi, wananchi wanapata habari kwamba polisi wamekwisha waambia wale wahalifu kwamba fulani ndiye ameleta taarifa hizi. Wananchi wanaona wanaanza kuishi na wasiwasi na mtu hatari. Kwa hiyo wakati wowote wananchi wanaweza wakawa na hasira. Lazima polisi kwa maadili na viapo tunavyokula hapa tuendelee kutunza siri za taarifa tunazozipata.